Mtania razi sana zaidi ya sana. Mimi binafsi yani messenger yangu nimeifuta. Kwa sababu ya kuifuta, jambo la kwanza simu yangu ni ndogo, inajaa jaa. Na pia vile vile nataka kuifungua messenger yangu, lakini kwa madhumuni haya ni kuwa messenger yangu na nitakapoifungua basi naomba text itangulize salamu alafu mazungumzo ya biashara tu yani. Na sio ati text yani watu masalamu alafu story nyingi. Don't waste time azee. Kila sekunde inalipa hii. Kwa hivyo bana, kama utanitumia message messenger, basi hiyo natanguliza salamu alafu namalizia na biashara. Oya vipi, njoo tuongee biashara, ni hivi na hivi na hivi. Uko East bana, vipi biashara gani huko inalipa? Hii lete mzigo. Na huku niko huku tunazungumza tu East, oya biashara gani inalipa huko? Hivi hivi unatuma mzigo yani tunaenda kibiashara. Lakini kuwa yani messenger unakuta mi text ya kufa mtu yani. Haipendezi. Don't waste your time. Money talk. Money talk. Hata kama ni jambo la kheri, kama wataka kunitumania messenger, bora zaidi unitaji ili pate watu wengi liwafaa yani, kuliko kunitumania mimi. Kwa sababu pia unapata dhambi ukinitumania mimi peke yangu messenger, kwa sababu una nafasi kubwa kunitagi. Tagi yangu sijaifunga Facebook, ama unanitagi na inapata watu wengi wanaiona. Sasa ile unaponitumania mimi text yangu pia wanipa tashwishi, yani unanipa mawazo mengine, unakuta kwani vipi huyo kheri kheri, kwani mimi nina dhambi nyingi ama yuajuaje mimi nina hivyo yani, unajua ndio hivyo manake yani. Kwa hivyo hata kama una ujumbe wa kheri yani, unataka kunitumania messenger, usinitumanie messenger, wewe ni tagi ipate watu wengi waione, pia atakuwa umepata thawabu za watu wengi sana. Lakini ukinitumania, sijakataa, lakini tunaangalia yani ndio manake tunaangalia yani vipi yani tutajiendeleza yani. Ndio manake yani we text messenger nitumanie salamu, anza na salamu alafu issue ya biashara yani. Ndio manake yani. Biashara oya vipi? Biashara hii vipi huko inalisha vipi? Oya biashara hii bana ni hivi na hii. Tunaunganisha bogi, tunaendeleza maisha. Alafu mwache mambo ya husda. Ukimwona mwenzako anaendeleza biashara, wacha kutia gundu, husda mbaya. Riziki anaitoa Mwenyezi Mungu, wacha kumwekea chuki, husda. Wewe chukua mfano kwa mtu ambaye anafanya biashara, chukua mfano na wewe utafanyaje ili upate kujiendeleza. Lakini ukiweka macho ya husda una waste time. Unapoteza muda, ule muda unamwekea mwenzako jicho la husda, unapoteza time, ungekuwa umefanya jambo lako la maana. Ndio maana yake yani. Kwa hivyo bora zaidi yani, ukimwona mwenzako anafanya biashara usimwekee jicho la husda. Akiangukiwa yule, na wakati we hujui kesho yake, hujui kesho yako, hujui nani atakusaidia. Ni huyo huyo ambaye umemwekea jicho la husda ndio aweza kuwa ndio msaada mkubwa sana ulioandikwa na Mwenyezi Mungu, ndio aje kusaidia. Sasa ushamwekea jicho la husda, ashaangukiwa, nani atakupa msaada? Kwa hivyo bana, ukimwona mwenzako anafanya biashara usimwekee husda. Chukua mfano, wewe afanya biashara, acha na mimi pia nitafute njia nyingi, nitafute hela. Money talk yani. Kwa hivyo bana, messenger yangu bana mimi naifungua, lakini sio kwa issue nyingine, ni issue ya biashara tu. Maisha yasonge bana. Ndio maana yake. Kwa hivyo bana, wewe kama una jambo la kheri unataka kunitumania messenger, haina haja unitumanie messenger. Wewe ni tag huko lipate watu wengi yani, ndio bora zaidi. Kwa sababu unaponitumania mimi pia wewe mwenyewe unapata dhambi. Kwa nini unitumanie mimi peke yangu na kuna watu wengi sana na kuna tag huko? Kuliko kunitumania mimi peke yangu mpate faida peke yangu, wewe bora zaidi ni tag huko, haina shida, tag yangu iko on, wewe ni tag ipate watu wengi sana. Messenger nataka issue ya biashara peke yake yani. Maisha yasonge, muda, wakati tunasonga na wakati yani, kila sekunde inalipa yani. Jana haina marudio yani, jana haina marudio yani, na kesho hujui itakuwaje. Hapo ulipo ndio hivyo yani. Kwa hivyo tunaangalia sekunde tulipo yani, ndio maana yake. Nawapenda nyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.